Shida ya Kenya tuko na watu wawili, kuna political conmen na kuna political blockers. Naelewa hiyo? Kuna political conmen na political blockers. Sasa basi, huyo Adani Kalonzo alimuonea 18, akaambia Wakenya huyo Adani sio mtu ambaye anafaa, na tukazungumza hapa, mkasema baba akisema ashasema. Nasema hivi, tafadhalini msikuwe na kasumba ya roho ati kwa kuwa baba amesema wewe unaongea unafuata baba na chenye anapeleka anaenda kuweka kwa shimo. Hiyo itajenga nchi.
Tafadhali Ruto, mumalizane vile mumeletana, msituletee Wakenya. Sisi hatujui kabisa hii mambo yenu. Wewe kama mumemalizana huko ati hii mambo si mzuri, wewe umetangaza jana si mzuri, wewe malizana hivyo, hii mambo si mzuri, achana naye. Alafu wewe utuambie sisi hii SHA iko kwa Adani ama iko wapi? Kwa sababu sisi hatutibiwe bado.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Mheshimiwa John, then Mheshimiwa Kalkalo.
Asanteni sana wabunge. Kwa majina naitwa John Bosco kutoka bunge la Changamwe. Nafikiri mambo ya Adani si mara ya kwanza kuijadili. Kuna wakati mwingine tulikuwa tunaijadili hapa tukaulizana, je, Raila Amolo Odinga anasema Adani mweupe kama pamba. Kalonzo naye anasema Adani analeta corruption Kenya. Je, kati ya Raila na Kalonzo nani msema kweli? Asante sana. Sasa mimi nataka niwaambie shida ya Kenya, tuko na watu wawili. Kuna political conmen na kuna political blockers. Naelewa hiyo? Kuna political conmen na political blockers. Sasa basi, huyo Adani Kalonzo alimuonea 18, akaambia Wakenya huyo Adani sio mtu ambaye anafaa. Na tukazungumza hapa, mkasema baba akisema ashasema. Kumbe huyo Adani Ruto anampenda, wananchi hawampendi. Akasukumana na Adani. Si ati Ruto alikuwa hapendi Adani, alikuwa anampenda, lakini ameenda mpaka akagonga mwamba akakosa otherwise. Ikabidi mpaka Adani wa hii kitu. Sasa mimi namaanisha nini? Nasema hivi, tafadhalini msikuwe na kasumba ya roho ati kwa kuwa baba amesema wewe unaongea unafuata baba na chenye anapeleka anaenda kuweka kwa shimo. Hiyo itajenga nchi. Chenye kinafaa kujenga nchi ni kuangalia, je, huyu mtu hiki kitu ameongea, je, ni kitu ambacho kinaweza jenga nchi? Ni kitu ambacho kinaweza letea watoto wetu manufaa ya Kenya hii? Tusiongee tu kwa kuwa ati mimi hata Kalonzo sasa mimi ni mfuasi msuku wa Kalonzo. Lakini by the way, sasa nikiona Kalonzo anaenda kombo, nitamwambia live. Sitangojea ati kwa kuwa ati ni mtu wangu, hapana. Sitangoja. Kama mtu wako anaenda kombo, mwambie live. Ndio at least hiki kisasi kijacho nacho tukiokoe. Sababu usipokiokoa kitaokolewa na nani? Kwa hivyo tafadhali nawaambiaje? Vile Kalonzo alisema hawezi fanya kazi na serikali ya Samoei William Ruto ni kwa sababu aliona serikali ya Samoei William Ruto haiwezi letea mwanakenya manufaa yoyote, na ndio maana alionea Adani maitini na akatangazia Wakenya mkampuuza. Je, saa hii kuko vipi? Si Adani alienda akakonga Amerika, network ikapotea. Wakenya huko hawana haja naye. Ruto angefanya nini isipokuwa kumkataa? Hakuna njia nyingine angefanya. Kwa hivyo tafadhali nawaomba wakati ujao mchague Stephen Kalonzo Musyoka, Kenya hii kuwa na maendeleo na economic irudi 24 hours. Bila hivyo hakuna kitu. Na mkicheza na hii nchi, Kalonzo ataiokota kama ienda na maji. Hiyo andikeni mahali. Hii itaokotwa na Kalonzo kama ienda na maji. Na msijaribu kuchagua kiongozi ambaye hana experience ya kuongoza nchi. Hii nchi inaenda kombo sababu ya kuwa wenye wanaongoza hawana experience. Hii nchi wakati iliongozwa na watu wako na experience kama Kalonzo na Kibaki, hawakukosana kwa uongozi wao. Nchi ilikuwa mzuri. Sasa hii nchi imechukuliwa na mablockers, network imepotea.
Watu wengine sindi zao ziko haya, side ziko sawa, side B zina scratch kibao, asiangaliki. Haya. Tunaenda wapi jamani? Eh?
Summarize.
Asante sana. Kwa hivyo nawaomba tafadhalini, mnapoenda kuchagua wengine, muangalie mnachagua kina nani na watapeleka nchi vipi. Asanteni sana.
Zenu. Mimi nasema hivi, unajua sisi ni watu wa kufupisha maneno. Nafikiri mada ni ya baba, na mimi nasema hivi tu kwa ufupi, kama si baba, hii nchi leo hatuwezi ishi namna hii. Vile saa hii tumeketi hivi hatuwezi ishi. Tusidanganyane hapa kusema baba amefanya vibaya.
Kweli.
Gala umuue, haki yake mpe. Kama si baba, hii Kenya hatungeweza kuishi namna hii. Ya pili, baba si malaika, ni binadamu kama sisi. Msimukashifu ya kwamba kusema ati Adani anamjua tangu akiwa waziri mkuu. Hata mimi Galgalo anaweza nijua hapa Changamwe, na kumbe mimi ni mwizi, na akanijua kama mimi ni mtu mzuri. Kama Adani ashawahi kuwa wakionana wakiwa watu, akiwa ni mtu mzuri, Adani pia anaweza kuwa mwizi baada ya kuonana na baba. Ni sawa? Kwa hivyo tuwe na heshima na baba kidogo. Baba ametusaidia Kenya hii, tuwe na uhuru, tukakuwa na uhuru wa kuongea kile tunataka. Hata Ruto hawezi tushika. Saa hii tunaweza ongea kabisa, wewe bure kabisa. Hawezi nishika kwa sababu niko right kwa kuongea hivyo. Ya pili, Adani si ati vile nyinyi mnafikiria ati oh, ati ile kitu imetoka mbali wakati mumefanya kusikia leo. Hata ile mambo ya kusainiana kuongea haikukuwa nchi hii, waliongeleana nje huko na wakaletwa hapa. Kwa hivyo vile wameletana, tafadhali Ruto mumalizane vile mumeletana, msituletee Wakenya. Sisi hatujui kabisa hii mambo yenu. We kama mumemalizana huko ati hii mambo si mzuri, we umetangaza jana si mzuri, we malizana hivyo, hii mambo si mzuri, achana naye. Alafu we utuambie sisi hii SHA iko kwa Adani ama iko wapi? Kwa sababu sisi hatutibiwi bado, hatutibiwi, hatuoni matibabu yoyote. Na kama SHA iko kwa Adani, jameni, utuondolee mapema, tusiwe tukaathirika zaidi ya hii. Utuweke, uturegeshe kwa NHIF, tuendelee na maisha yetu ile ya kawaida kama Wakenya wengine. Na mimi nasema hivi, mimi sina mambo mengi, baada ya kumaliza hayo, ile kitu sisi tunataka tufanye, tuombe Mwenyezi Mungu nchi yetu iwe na amani, tuendelee vizuri. Hakuna mtu mzuri anaweza toka duniani ama mbinguni kuendesha nchi hii. Hata Ruto amezaliwa tu hapa Sigor. Sugoi, sijui Sugoi. Si ni Mkenya? Atuendeshe vizuri, lakini tutamwambia utupeleke vizuri. Hii mpaka 2027 utupeleke vizuri, tutakunyorosha na kura yetu. Hiyo tu. Bas. Alafu ni mtu ni Kalonzo Musyoka. Mtu wangu. Asanteni sana.